Zuchu na Diamond kuto kukaa pamoja kwenye ndoa ya Jux, wewe umelionaje?
Upande wangu mi sioni kama kuna tatizo kwa Diamond na Zuchu kuto kukaa pamoja, na wanaweza kawa na sababu za msingi mbili kama sio tatu. Sababu ya kwanza, nadhani hawakutaka kuwapa faida waandishi wa habari waanze kutrendi na video zao badala ya tukio la Jux kuzungumziwa. Hilo la kwanza. Tunajua kabisa kwamba Diamond Platnumz na Zuchu popote wakikaa wawili lazima kitokee kitu ambacho kitatrendi kuliko tukio lolote. La kwanza. Lakini la pili, Zuchu ana project yake ambayo niliwaambia leo kwamba muda wowote anaweza akaachia wimbo wake na Divoice. Sasa kama wangesema waingie pamoja wakae pamoja, wangefanya huu wimbo ambao umefanya vizuri kwa hii wiki nzima tunaohangaikia, ungekuta leo pengine ingekuwa mwisho wa kutrend wa huo wimbo, wimbo ungeisha hewani. Lakini kuto kukaa pamoja imesaidia mpaka sasa hivi tunavyozungumza, ule wimbo unafanya vizuri na leo ndio umeachiwa. Kwa hiyo hii inaweza ikawa ni faida ya wao kutokukaa pamoja.
Na wanasema kwamba Zuchu yeye ndo alipendeza kuliko watu wote.
Haipingiki 100%. Na kati ya walioalikwa naweza nikasema Zuchu kwa waliopendeza yeye anaweza ikawa ni namba moja. Na mpaka sasa hivi tunavyozungumza, Zuchu ndo mtu pekee aliyepostiwa na watu wengi na media nyingi na kuzungumziwa zaidi kwa namna alivyopendeza. Na leo nilikuwa nafuatilia, naona mpaka watu washaanza kutengeneza katuni za mfumo wa Zuchu alivyokuwa amevaa jana. Hii inamaanisha kwamba watu wamemchukulia Zuchu kwa lile vazi kwa uzito sana na wameheshimu kwamba kweli huyu kajua kupendeza kuliko wengine. Kwa hiyo nakubaliana na wanaosema kapendeza na nampa Zuchu namba moja kati ya waliopendeza.
Hivi Zuchu yuko WCB au hayuko?
Zuchu kutoa utambulisho wake pale Instagram isiwavuruge watu. Tukumbuke kuna mikataba, kuna mambo mengine, kuna familia. Zuchu naweza nikasema ni familia bado ya WCB, bado ni mwana WCB. Tukumbuke ile ni mitandao tu. Kuna muda watu wanaweza kakukera mtandaoni ukaamua hata kufunga akaunti. Sasa kufunga akaunti ndio iwe maana ya kwamba Zuchu hayupo WCB. Kwa hiyo nadhani Watanzania tuwe watulivu, wana WCB watulie. Zuchu bado ni mwana WCB. Kama Zuchu angekuwa ametoka WCB, nadhani viongozi, wasemaji wa WCB wangekuwa washasimama na kusema kwamba jamani, tumeachana na huyu mtu, au pengine hata yeye Zuchu, kwani kwamba Zuchu hawezi kuongea, angesimama tu, jamani, mimi kuanzia leo sio mwana WCB. Na anapokuwa anasema hivyo, lazima kwa namna yoyote anaweza akawa ameanza kufanya mipango labda ya kuvunja huo mkataba. Kuondoa utambulisho Instagram sio kuondoka kwenye lebo kwa msanii.
Na kwa mfano kama Zuchu akiondoka WCB, maisha yake ya muziki yatakuwaje?
Zuchu ni moja kati ya wasanii wa kike ambao Tanzania wanaheshimika sana. Hata mimi binafsi namkubali kuliko msanii yeyote. Yaani naamini kabisa kwenye upambanaji wake, naamini kwamba ni msanii ambaye pengine hata akisema akae mwenyewe anaweza akafanya tukio kubwa zaidi ya alivyo WCB. Nasema hivyo nikiwa na sababu za msingi sana. Zuchu ni mtu ambaye anajua kuimba na anapenda mziki kuliko chochote. Ikumbuke kwamba Zuchu ni miongoni mwa watu ambao walishapataga nafasi ya kuajiriwa sehemu nzuri yenye mshahara mzuri, lakini akasema nataka mziki. Hii inaonyesha namna gani mtu anapenda kitu. Lakini mpaka sasa hivi Zuchu amejijengea mashabiki ambao wapo tayari kutoa, yaani kumpa support yoyote kwa namna yoyote bila hata kulipwa. Ukiona umefikia hiyo level ni kwamba labda uamue wewe kwamba jamani, nyie mtanisapoti ila mimi sitaki kufanya kazi. Lakini Zuchu mimi naamini kwamba hata akitoka WCB ni msanii ambaye yuko vizuri, ana watu anaweza kafanya poa zaidi.
Hivi Diamond na Zuchu ukiangalia kuna ndoa kweli?
Ndoa inaweza ikawepo, lakini ndoa inaweza isiwepo. Nasema hivi sio kwamba mimi nimeikatia tamaa hii ndoa ya Diamond Platnumz na Zuchu. Nasema hivi nikiwa na maana kwamba tunaomkatisha Zuchu na kumuumiza Zuchu aonekane hayuko sawa na Diamond ni sisi mashabiki, ni nyinyi waandishi. Kuna kitu kimoja inaweza ikatokea picha, labda Diamond yuko na mtu fulani, sisi tutakavyokiandika kile kitu na tukaituma ile picha kwa namna tofauti, hii inapelekea kwamba yule mtu aliye na Diamond lazima ipokee kwa mshtuko na inafatana na moyo wake uko vipi. Sometimes unakuja kitu kimekufikia, alafu una sehemu ya kuthibitisha, lakini picha unaiona kweli hao wako wawili. Unafanyaje? Unakuja kuna watu ambao ni mashabiki wapo nyuma yako, unakuja kuna waandishi ambao wakisema chochote kinafika popote. Watakavyolikuza lile jambo ndivyo linavyozidi kumwathiri yule mtu ambaye yuko na Diamond. Kwa hiyo tunaoweza kukatisha tamaa yule mtu akananii ni sisi. Tunaoweza kufanya ndoa iwepo ni sisi. Kikubwa tu nadhani tuwaombee hawa watu, kwa sababu wapo wakati mgumu sana kuwa na mkawa mastaa alafu mnafanya kitu cha kistaa alafu mpo kwenye mahusiano. Unatakiwa uwe na moyo mgumu sana sana sana, kwa sababu yani unafanya ka kitu kidogo afu watu wanakuletea jitu liko hivi kikubwa. Sasa moyo wako ukiwa mdogo vinakuelemea, na vikikuelemea mwisho wa siku ndio tunaanza kuzungumza mambo mengine. Ila tuwaombee. Mimi nadhani asilimia kubwa Watanzania wengi tunaombea, tunatamani ndoa ya Diamond Platnumz na Zuchu ifungwe. Hatutamani kuona hawa watu wanaachana tena, tuanze kuzungumza kwamba Diamond tena tushamzoea wa hivyo hivyo, tuanze tena kufikiria kwamba sasa Diamond atakuwa na nani tena mwingine sasa hivi. Sio vizuri. Zaidi zaidi ifike mdani wa Tanzania tuwe wamoja, yani tuwe na kitu kimoja kwamba bwana, hebu tuombe Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza afanye ndoa na huyu mtu. Yani isifike kipindi tunaona watu kuna mistake moja imetokea, tunashangilia safi, Zuchu ondoka hapo. Tunawakosea. Kuondoka kwenye mahusiano ambayo umeyajenga kwa miaka mingi ni rahisi sana, ila kujenga mahusiano mapya yakawa kama hayo yaliyotoka, hata kama yalikuwa na udhaifu, ni ngumu sana. Heshimu sana mtu ambaye umekaa naye miaka 5 kuliko mtu ambaye anakununulia gari umekaa naye siku moja. Ni mbaya sana.